Dili sana hapo ndani na tukaona hili tatizo sio letu tu wa Tanzania. Tumeanza kuangalia takwimu za kidunia, tukaona hata Marekani ambao wameendelea bado kuna watu ambao hata hawana makazi, homeless people, ambao ni kama watu 500,000 hawana makazi kwa minajili ya data tunazozipata kwenye mitandao. Makazi, watu ambao hawana makazi maalum, yani yaliyopangwa duniani ni asilimia 12.5, ambayo ni kubwa. Ukija kwetu hapa Tanzania, ndio hicho nimekuambia kwamba asilimia 75 ya makazi yetu hayajapangwa, na huko kuna mapungufu mengi sasa ya kimaisha. Serikali yetu tunaipongeza, inafanya mambo mengi makubwa, ni pamoja na kujaribu kurasimisha haya makazi. Ukirasimisha ni pamoja sasa na kuleta zile huduma maalum nilizozitaja pale mwanzoni, pamoja na huduma ambazo hata zinapatikana kule ambako kwenye makazi ambayo yamepangwa, nayo zile huduma zile zipatikane humu.
Na eneo lake kubwa yeye anaangalia zaidi makazi, na ameongelea sana kuhusu makazi rasmi na makazi yasiyokuwa rasmi, akatupa muktadha wa kidunia, Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni tukio zuri, kama wanaMUST tunajivunia kwamba tunaweza tukawaleta wabobezi, lakini na walimu na wafanyakazi kwa ujumla wetu na wanafunzi wetu kuja kusikiliza mihadhara hii ambayo ni muhimu sana, na hasa kwenye hili swala la makazi holela ambalo serikali imeshaliona, na ameelezea vile vile juhudi za serikali katika urasimishaji.
Nimependa public lecture ya leo ambayo imetolewa, imetufunza vitu vingi, lakini mimi kama mimi nimechukua point moja ambayo nimependa kuizungumzia ama kuhoji zaidi kwamba imesemekana asilimia kubwa ya Watanzania tunatumia shilingi 1500 kwa siku and perhaps chini ya hiyo. Sasa tunapokuja kuzungumza issue ya formal na informal settlement, ninaona kwamba bado tuna changamoto ya kutoka kwenye formal kwenda kutoka kwenye formal kwenda informal kwenda kwenye formal settlement kwa sababu ya hali yetu ya kiuchumi inaweza kuwa ni changamoto kutufikisha kwenye hilo swala.
Nimepata utashi juu ya utaalamu wa usanifu wa majengo kwamba kama walivyotuambia kwamba kwa asilimia kubwa wa Tanzania tunaishi kwenye makazi ambayo sio rasmi, na mwelekeo ulikuwa ni kwamba kama tukiwatumia wataalamu na tukirasimisha, kuna vitu vingi tunaweza tukavipunguza ikiwemo uhalifu. Na kilicho ni move zaidi na nilichokipenda zaidi ni kwamba kufahamu kwamba makazi yaliyo rasmi na kutumia wataalamu wa usanifu tunaweza tukapunguza nafasi ya mwananchi au mtoto, kwa sababu wengi tunaishi huko na tunalea watoto wetu. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza kuwa na fikra za kufanya uhalifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.